Kutoa elimu. Tuendelee kutoa elimu kwa sote kwamba ndio maana serikali imekuja na mpango ule wa Aziz nadhani kujenga maeneo maalum ya kuhifadhi taka, basi wananchi tutumie maeneo haya yaliyotengwa. Lakini hapa ni watake halmashauri na manispaa yetu. Kazi za manispaa kubwa ni kucollect hizo garbage, hizo takataka hizo. Sawa? Kazi kubwa kusimamia usafi wa miji. Kwa maana tuendelee, na bahati nzuri rais amefanya uteuzi juzi tu wa wakurugenzi wa halmashauri na manispaa wapya, basi wakajitahidi kwenda kusimamia usafi wa miji yetu. Na bahati nzuri Rais Mwinyi kaja na sera, anapojenga barabara anajenga na mitaro. Kwa maana hii mitaro tukiruhusu watu watupe taka kwenye mitaro, itakuwa kazi kubwa yote nzuri iliyofanywa na serikali haina maana. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba mitaro yote hii tunaisimamia, tunailinda, watu watupe taka kwenye maeneo yaliyowekwa maalum, na magari yatapita atachukua. Na kuna siku hizi kuna vikundi hivi tumejiajiri vya kucollect hizi takataka majumbani, basi tutumie hivyo, tuache kutupa hapo. Sasa ndo tutakwenda kulinda miji yetu na kuendelea kwa kutunza hizi barabara ambazo zinajengwa kwa gharama kubwa na serikali ziendelee kudumu. Chama cha Mapinduzi tunampongeza, na sisi tunaunga mkono uwepo wa GNU hapa Zanzibar ili kutoa fursa ya Wazanzibari kujitafutia riziki zao kwa amani na utulivu na kuacha siasa hizi za kubaguana, kudoboana. Kwa maana hiyo kubwa zaidi ni wapongeze Rais Samia kwa kuja na 4R, lakini pia nimpongeze Dr. Mwinyi kuja na 4R na yeye na vikosi kazi vile ambavyo kila linapotokezea jambo kwenye nchi yetu tunakaa, tunazungumza na kupatia ufumbuzi. Amani na utulivu, haya yote yamefanikiwa kwa amani na utulivu uliokuwepo, uliosimamiwa na viongozi wetu Dr. Mwinyi pamoja na Dr. Samia. Lakini pia tunatarajia ilani hii itakwenda kutekelezwa tukiwa na amani na utulivu, na tukienda kwenye uchaguzi tukashindanisha ilani, ipi ilani yake bora na ipi ambayo ilani yenye kukidhi matakwa na matarajio ya wananchi, mwisho wa siku ndio watakaoichagua. Na naamini insha Allah nchi yetu itaendelea kuwa na amani na utulivu na tutaendelea kufaidi matunda mazuri ambayo ilani ya CCM imeyaweka kwa kipindi cha 25 kuelekea 30.